Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Watu 31 wafariki katika moto kwenye jimbo la California hapa Marekani. Maandalizi ya uchaguzi mkuu ya pamba moto DRC, zikiwa zimebaki siku 10 tu kuanza kampeni rasmi. Ni Jumatatu nyingine, mtazamaji, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo pia. Idadi ya waliofariki kutokana na moto wa msituni katika maeneo mawili ya jimbo la California magharibi mwa Marekani imeongezeka na kufikia 31 na hivyo kufikia kiwango cha historia cha vifo kutokana na moto katika jimbo hilo. Karibu watu robo milioni walilazimika kukimbia makazi yao, na gavana wa jimbo akisema sababu moja ya moto huo mkali ni mabadiliko ya hali ya hewa. Tusikilize taarifa ya Abdu Shakur Abud.
Moto uliosababisha maafa makubwa zaidi katika historia ya jimbo la California ulianza kaskazini mwa jimbo hilo na kuteketeza kabisa mji wa Paradise ambako watu 29 waliuawa na wazima moto wanaripoti kugundua maiti nyingine 6 hii leo. Zaidi ya watu 100 hadi hivi sasa wa mji huo hawajulikani walipo. Moto huo mkali uliopewa jina la Camp Fires unateketeza misitu ya sehemu ya chini ya mlima wa Sierra Nevada ambako karibu watu 250,000 wamekimbia makazi yao na zaidi ya nyumba na majengo 6,400 imeteketezwa kabisa. Gavana wa jimbo la California Jerry Brown anasema wako katika enzi isiyo ya kawaida ya hali ya hewa.
Causing this fire, and the town of Paradise certainly had a lot of preparation, but we're dealing with existential conditions that
Gavana Brown amemwomba Rais Donald Trump kutangaza janga kuu ili kuongeza msaada wa dharura na kuwasaidia wakazi kupata fidia. Rais Trump wiki iliyopita alikosoa usimamizi mbaya wa misitu ya California kuwa ndio sababu ya moto huu wa mara kwa mara, lakini maafisa wa jimbo wanasema moto unatokea zaidi katika misitu inayosimamiwa na serikali kuu. Na mamia ya maili kusini mwa jimbo hilo, watu wawili wamepoteza maisha yao katika eneo la Worsley na moto unatishia mji wa matajiri wa Malibu karibu na Los Angeles. Maafisa wa mji huo wanasema upepo mkavu unaovuma huko unatazamiwa kuendelea hadi kesho Jumanne na kuongeza ukali wa moto na hali ya dharura ya watu kuhama. Timu za wazima moto wameweza kudhibiti asilimia 25 tu ya moto wa Camp Fires huko kaskazini mwa jimbo hilo na asilimia 10 katika maeneo ya kusini. Wakazi walioweza kurudi katika mji wa Paradise kutizama hasara waliopata wanalia kwa usikitifu kupoteza kila kitu.
Oh, it's shocking.
Maafisa wa uokozi na wazima moto wanasema hawana hakika lini wataweza kudhibiti moto huo ambao unaendelea kwa kasi hivi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Ama kwa hakika ni taarifa za kusikitisha. Haya, na maandalizi ya uchaguzi mkuu nchini DRC yamepamba moto huku upinzani ukimtangaza Martin Fayulu Madidi kuwa mgombea pekee wa vyama vya upinzani kwenye uchaguzi unaopangwa kufanyika Disemba mwaka huu. Kuna maoni tofauti kutoka kwa wananchi, wanasiasa, wachambuzi wa mambo ikiwa Martin Fayulu Madidi atapata uungwaji mkono wa kutosha kupambana na mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramazani Shadary atakayesimama badala ya Rais Joseph Kabila. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, Fayulu Madidi alikuwa na haya ya kusema kwa wafuasi wake.
Moi, je ne suis qu'un porte-parole de ces combats, de cette
Mimi ni msemaji tu, msemaji wa mapambano haya ya uhuru kwa ajili ya demokrasia tuliokuwa tunaitafuta kwa miaka kadhaa, na tunaelekea kwenye matokeo, na ninashawishika kwa msaada wenu, msaada wa Mungu na msaada wa washirika wetu, tutafikia matokeo ya mwisho kwa kusema kuifanya nchi yetu iwe ya kidemokrasia, huru na inayojitegemea.
Upande mwingine, vyama vinavyomuunga mkono Moise Katumbi vinafurahia kutajwa kwa Martin Fayulu kuwa mgombea pekee wa upinzani na kumuunga mkono. DRC imekumbwa na mzozo wa kisiasa kwa muda mrefu sasa, sambamba na maandamano yaliyomtaka Rais Kabila kuondoka madarakani. Katika Skype tunaye mwandishi wetu kutoka Kinshasa, Saleh Mwanamilongo, ambaye amekuwa akifuatilia suala hili kwa karibu zaidi.
Salehe, kuna taarifa zinazoeleza kwamba wapo waliofurahishwa na uteuzi huu wa Bwana Madidi, lakini pia kuna wengine wanapinga uteuzi huo. Vipi?
Ndiyo, nimepatikana hapa kwenye barabara inayoitwa Petit Boulevard, na nyuma huko kama umeona ni kwamba kumekuwa na moshi unakuwa ukitokea kwa umbali. Ndio makao makuu ya chama cha UDPS ambako wafuasi wanaendelea kuchoma tairi ili kupinga uamuzi huo, na wamesema kwamba hawakubaliane na uamuzi wa kumteua Martin Fayulu kama vile mgombea wa upinzani.
Na je, kwa upande wa Vital Kamerhe, wafuasi wake bado wana imani naye? Vipi, wanasemaje kuhusiana na uteuzi huu wa Fayulu?
Kwa kweli huko kwenye makao makuu ya Vital Kamerhe wafuasi wengi waliweza kumiminika pia na kuweza kuchoma pia tairi, na kuliweza kutokea na ghasia kwa sababu makao makuu ya chama cha UNC cha Kamerhe na hiyo ya Fayulu vimekuwa mahala pamoja. Kwa hiyo wafuasi wa Fayulu walikuwa wakishabikia uteuzi wa Fayulu na wale wa Kamerhe uteuzi kukasirishwa na uteuzi huo. Kwa hiyo kukawa na ghasia, polisi wakaingilia kati na wakaweza kuzima ghasia hiyo. Hapa kwenye makao makuu ya chama cha UDPS ndio katibu mkuu wa chama ametoka kutangaza na kusema kwamba wametupilia mbali uamuzi huo na Tshisekedi atabakia kama vile mgombea wa chama cha UDPS kwenye uchaguzi wa Desemba.
Je, wanasemaje, watashiriki kwenye uchaguzi ama hapana?
Wamesema watakwenda kwenye uchaguzi na mgombea wao ni Felix Tshisekedi. Wamemtaka Tshisekedi mnamo masaa 48 aweze kuondoa saini yake kwenye kikaratasi hicho cha mkataba huo wa kuwekwa na mgombea wa pamoja, na kusema kwamba hawatoendelea kuungana tena na wapinzani wengine. Chama cha UDPS kitaenda pekee kwenye uchaguzi huo.
Kuna kiongozi pia wa Rassemblement Kivu ya Kaskazini, Adalbert Kayenge, alikuwa na mchango wake kuhusiana na uteuzi huu. Hebu tumsikilize kidogo.
Wakongomani sasa wamekomaa na waongozi wa vyama vya upinzani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaonesha ya kwamba wamekuwa na maturite politique. Kwa hiyo wamekomaa, na mimi nawaza kwamba Martin Fayulu kama vile wamemchagua yeye ni mkongomani wa kukamilika, tena ni mpinzani wa kukamilika. Na mimi naomba kwa watu wote wanaonifuata kwa wakati huu ya kwamba tuungane wote nyuma ya Martin Fayulu, tumchague ili tuweze kukimbiza huyu bwana Kabila mwenye ametatiza Kongo siku mingi ndani ya ametatiza raia wa Kongo ndani ya matatizo mengi sana kwa siku nyingi. Alo, kwa hiyo tumuunge Martin Fayulu mkono sisi wote.
Salehe, huko katika eneo la tukio sasa, na kauli kama hii inaweza ikawa ina maana gani?
Kauli kama hii inamaanisha kwamba Felix aliwekewa pressure ili kuweza kukubali kwamba mgombea mwingine aweze kuteuliwa pa nafasi yake, na hiyo kwa kweli itaingiza doa kwenye upinzani na kupoteza bahati ya upinzani kuweza hivi kupata ushindi kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu umejua imesalia siku 10 kabla ya kuanza kampeni ya uchaguzi, na nchi ni kubwa sana Kongo, kuweza kuandaa uchaguzi huo, kuweko na mashahidi wa chama kimoja katika ofisi zote za kupigia kura itakuwa ni changamoto kubwa kabisa kwa upinzani. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni tatizo kabisa kwa wapinzani kuweza kupata ushindi.
Nikushukuru sana Salehe kwa wakati huu. Na wakati huo huo, gavana wa Kivu Kaskazini Julien Paluku, ambaye pia ni kiongozi wa kampeni za mgombea Emmanuel Shadary wa chama tawala, amesema kwa upande wao wako tayari kwa uchaguzi wa Disemba 23. Amewataka wananchi kulinda usalama na kuepuka ghasia ili uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu.
Katika mkoa wa Beni tuna matatizo mengi tangu siku nyingi, lakini serikali ya Kongo inajiandaa kabisa ili uchaguzi ifanyike tarehe 23 Disemba mwaka huu wa 2018, kwa sababu tangu siku si chache tayari majeshi ya serikali imeanza mapigano makali kabisa humo ndani ya maeneo ya Beni ili tuhakikishe ya kwamba majambazi wasijitokeze tena katika mtaa ule wa Beni kando kando na miji mikubwa mikubwa. Lakini vile unajua ni watu ambao wamezoea pori sana, ndio maana kwa sasa tutaachilia jeshi kufanya kazi yake, na moto tunaoufanya ni kwamba raia waendelee kusupport majeshi ya kwetu.
Kutoka chumba chetu cha habari tusikilize habari mbalimbali za dunia kwa ufupi.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mjini Paris wakati wa maadhimisho ya kumalizika kwa vita vya kwanza vya dunia. Wakati wa chakula cha mchana kilichohudhuriwa na viongozi wa dunia akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump na Vladimir Putin wa Russia, mojawapo ya masuala yaliyojadiliwa ni kuhusu vita vya Yemen ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 3. Guterres amesema kwamba anaamini kuna makubaliano yanayohusisha Marekani, Russia na Ulaya pamoja na washirika wengine wa kiukanda kwamba muda umefika wa kumaliza vita na kuzuia hali mbaya ya kibinadamu. Wahamiaji kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaelekea Marekani, baadhi wakisaidiwa na madereva wanaoelekea kaskazini. Wahamiaji hao waliwasili katika mji wenye shughuli za kilimo wa Irapuato, kilomita 100 kaskazini mwa Querétaro siku ya Jumapili. Japo msafara huo wa wahamiaji upo umbali wa kilomita 2500 kutoka mpaka wa Marekani, njia wanayotumia inaonyesha kwamba wana lengo la kuingia kwenye mji wa Tijuana nchini Mexico ulio karibu na mji wa San Diego kwenye mpaka na Marekani. Maelfu ya wanafunzi wameandamana kwa siku ya tatu mfululizo katika miji mbalimbali ya Morocco wakipinga hatua ya serikali ya kukataa kubadilisha saa kutoka majira ya joto na kutaka saa kuendelea kutumika mwaka mzima. Wanafunzi sasa wanalazimika kwenda shuleni kabla ya jua kuchomoza, hatua ambayo wanafunzi wanasema ni uamuzi wa kuaibisha. Serikali inasema kwamba kwa kukataa kubadilisha saa kutoka majira ya joto inaokoa saa nzima ya watu kuendelea kutumia mwanga wa jua. Maafisa wanasema uamuzi huo unapunguza pia utumiaji wa umeme. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesitisha safari yake mjini Paris na kurejea nyumbani baada ya mapambano katika ukanda wa Gaza kusababisha vifo vya watu 8. Haijajulikana kilichosababisha mapigano ambayo yamesababisha pia kifo cha mwanajeshi wa Israeli. Kundi la Hamas linadai kwamba Israeli imeanzisha operesheni ya siri katika ukanda wa Gaza kumtafuta kamanda wa Hamas na kwamba Israeli imetekeleza mashambulizi ya kutoka angani kwa njia ya kuwaruhusu Waisraeli kuondoka.
Shukrani mtazamaji kuendelea kuwa nasi, na baada ya taarifa hizo za habari kwa ufupi, tupie jicho sasa hivi huko Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo imetuma jeshi kwenda kukusanya korosho kutoka kwa wakulima kusini mwa nchi baada ya wanunuzi wa zao hilo kugoma kununua kwa bei iliyotolewa na serikali. Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Hii ni baada ya serikali kutangaza kununua korosho kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo na kuzitafutia soko hapo baadaye. Serikali inatazamiwa kutumia takriban shilingi milioni 600 kununua mavuno haya. Wakulima nao wamepokea uamuzi wa serikali kwa namna tofauti.
Korosho itabanguliwa hapa Tanzania kwa sasa. Manake hii sasa ni kufanya ile value chain, kuongeza mnyororo wa thamani, na nafikiri tendo lenyewe la kubangua litaongeza pia ajira kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia ile process yake yote ya kuziandaa ambako kwenda kuuzwa nje itakuwa imeongeza mnyororo wa thamani kwenye hili zao.
Lakini ilikuwa tunaangalia ni vitu gani ambavyo sawa au ni taasisi gani ambazo zitaathirika kupitia na huu mfumo ambao serikali, sababu serikali si mfanyabiashara, serikali itanunua direct. Serikali hawezi kulipa service levy kwa sababu yeye sio mfanyabiashara.
Sakata la ununuzi wa zao la korosho limesababisha mawaziri wawili wa biashara na uwekezaji Charles Mwijage pamoja na waziri wa kilimo Charles Tizeba kufutwa kazi na Rais Magufuli kwa kile alichokieleza kushindwa kusimamia majukumu yao.
Sasa unaangalia hizi bodi zote zipo, makatibu wakuu wapo, mawaziri wapo, wananchi wanalia.
Hata hivyo, mgomo huo wa wafanyabiashara unaelezwa kusababishwa na kuporomoka kwa bei ya zao hilo kwenye soko la dunia, na hivyo kununua kwa bei elekezi ya shilingi 3,000 ni kujipa hasara. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, mtazamaji, tunakushukuru sana kuendelea kuwa nasi. Basi tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu ile taarifa ya moto mkubwa ambao umeteketeza majimbo kadhaa huko California. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC.
Watu 31 wafariki katika moto kwenye jimbo la California hapa Marekani. Maandalizi ya uchaguzi mkuu ya pamba moto DRC, zikiwa zimebaki siku 10 tu kuanza kampeni rasmi. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Maelfu ya Wakenya wamelazimika kutembea hadi kazini baada ya wafanyakazi wa magari aina ya matatu kugoma kutokana na operesheni kali ya idara ya usalama barabarani iliyoanza leo tangu serikali ilipotoa ilani ya kuyataka magari ya uchukuzi wa umma kufuata sheria za barabarani. Operesheni hii inajiri wakati ambapo wanafunzi wa kidato cha 4 wanaendelea na mtihani wa kitaifa na wapo pia wameathirika na mgomo huo wa magari ya uchukuzi. Abiria sasa wamelazimika kutumia usafiri wa treni ili kufika kwa wakati, huku serikali ya Kenya ikitaka idara ya reli kuongeza treni zaidi. Huba Abdi anatuarifu zaidi.
Serikali ya Kenya imeitaka idara ya reli nchini Kenya kuongeza idadi za treni za abiria katika mikondo muhimu na vilevile kushukisha nauli kwa 10% hadi pale sekta ya uchukuzi itakapotii sheria zilizowekwa. Waziri wa uchukuzi James Macharia, baada ya kutembelea kituo cha reli jijini Nairobi na kukutana na abiria waliolazimika kutumia treni, amesema serikali ya Kenya itahakikisha sheria za barabara zinafuatwa hata kama ni kuokoa mtu mmoja.
Hizo sheria zimekuwako kutoka wakati huo, lakini watu wengine wakasema hawazingatii hizo sheria. Kwa hiyo tukasema hakuna sheria mpya tumeleta, hizo tu sheria za zamani kama 2003. Sasa tunasema enforcement will be ensured kikamilifu. Kwa hivyo kutoka leo hakuna ni lazima kila mtu azingatie sheria.
Vituo vya magari jijini vikasalia tu na magari machache, kwani magari mengi yaliogopa msako wa serikali na kukamatwa kwa magari ambayo hayakuafiki sheria kufikia leo.
Magari ni machache juu wengi wetu hawajatimiza bado, magari zao ziko kwa garage, wanaendelea kutengeneza ya, na kazi ni mzuri.
Hata hivyo, magari yaliyofuata sheria yaliongeza nauli maradufu, jambo ambalo liliwakera abiria wengi waliolazimika kusalimu amri.
Nimefika hapo kwa stage, nimepata fare imepanda, imeshoot mpaka 50 bob kukuja tao. Sasa mimi kama mwananchi wa kawaida ninasikia nimeumia sana.
Sasa kama hizi za mchana inakuanga 20 30 around there. But imagine saa hii ukiangalia hata mtu wa kawaida kutembea inakuwa ni shida. Hata wengi wamekwama kuenda kazini.
Serikali ya Kenya imesema wadau wote katika sekta ya uchukuzi lazima wafuate sheria kuanzia leo, ishara kwamba abiria pia hawatasazwa kwenye msako huu, hasa kuhusu kujifunga mkanda na kupanda gari iliyojaa. Ni rasmi sasa, msako wa magari ambayo hayajaafiki sheria yameanza rasmi hapa nchini Kenya. Hata hivyo, wanasema fahali wawili wanapopigana nyasi huumia, na abiria hawa ndio huumia. Wengi wameonekana kutembea kwa miguu hadi kazini, wengi wamekubali kulipa nauli maradufu ili kufika sehemu zao za kazi. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Tukitoka kwake Huba Abdi mjini Mombasa, habari ni hiyo hiyo ambapo usafiri pia leo umekumbwa na hatihati kufuatia amri ya utekelezaji huo wa sheria za barabarani. Abiria wamehangaika mchana kutwa, biashara na shughuli mbalimbali pia zimekwama, huku magari kadhaa yaliyoko barabarani yakitoza nauli zaidi kuliko kiwango cha kawaida. Mwanahabari wetu Liberty Adede anatueleza zaidi kutoka Mombasa.
Milolongo mirefu ya watu wakitembea imeonekana katika barabara mbalimbali nchini Kenya. Hii imetokana na ukosefu wa magari ya uchukuzi maarufu matatu zilizosimamisha huduma kwa ajili ya msako wa polisi kuhakikisha sheria za barabarani zinatekelezwa. Usafiri uliopo na nafuu kwa Wakenya ni wa pikipiki za magurudumu mawili, pia za magurudumu tatu, na kwa wengine baiskeli zimerahisisha kazi. Waziri wa uchukuzi James Macharia pamoja na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i wamesisitiza utekelezaji wa sheria ili kuhakikisha usalama wa abiria. Katika sheria hizo, wanaopatikana na hatia wanatozwa faini kati ya $5 na $200.
Hali ya usafiri imekuwa ngumu, au kutoka asubuhi hakuna magari. Sasa hivi kila mtu na kiguu na njia tu kutembea akielekea kazini kwake.
Tunaunga serikali mkono kabisa. Kwa ukiangalia ajali zimekuwa mingi na shida yote ni madereva wetu.
Sasa nasangaa, nimetembea kwenda kutoka Migadini mpaka Majengo na mguu, tena narudi tena na mguu, nimechoka hata siwezi.
Kipindi hiki mitihani ya kitaifa inaendelea kote nchini Kenya, na sasa katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang ameagiza mabasi ya taasisi za elimu kusafirisha wanafunzi waliokwama bila kujali shule wanazotoka. Sababu ya msongamano wa mamilioni ya wasafiri katika jiji kuu Nairobi, shirika la reli limeongeza safari zake kutoka vitongoji mbalimbali. Serikali pia imeagiza treni hizo kupunguza nauli wanayotoza abiria kwa 10%. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Na kama ilivyo ada yetu kila Jumatatu tunakuwa na dawati la michezo likiongozwa na mwanaspoti wetu Idi Ligongo. Haya Idi, uwanja ni wako.
Shukran kabisa Mary Mgawe. Kama ilivyo Jumatatu tunakuwa na mambo mengi ya kimichezo, lakini leo tunaanzia na swala la kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu ambapo timu ya Angola imechukua ubingwa wa soka wa dunia kwa wachezaji wenye ulemavu. Michuano hiyo imemalizika nchini Mexico na hapa BMJ Muridhi anatupasha yale ambayo yametokea. BMJ.
Kwa mara ya kwanza timu ya kutoka bara la Afrika ilifanikiwa kuchukua kombe la dunia. Ni kombe la dunia la soka kwa wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mashindano hayo yalifanyika katika mji wa San Juan de los Lagos, Jalisco nchini Mexico na kushuhudia Angola ikiifunga Uturuki katika fainali ambayo iliamuriwa kwa mikwaju ya penalti. Mlinda lango wa Angola aliokoa magoli kadhaa kabla ya Henio Guelam kufunga goli la ushindi. Ilikuwa ni kama kulipiza kisasi kwa Angola, haswa ikizingatiwa kwamba walifanikiwa kufika fainali ya kombe hilo mwaka wa 2014 lakini wakafungwa na Urusi. Mshambuliaji wa Angola João Chiquita anasema kwamba ushindi huu ni muhimu sio tu kwake yeye bali pia kwa timu yake.
I'm not here just for me.
Siko hapa kwa ajili yangu mimi tu, nipo hapa kwa ajili ya Angola, kwa ajili ya Afrika. Nataka kusema kombe hili ni kwa ajili ya bara la Afrika.
Soka ya walemavu ni mchezo unaoshirikisha wachezaji 7 kwa kila timu na umechukua umaarufu katika miaka ya karibuni, huku nchi nyingi duniani zikianza kushiriki. Lakini katika bara la Afrika bado uwezeshaji umekuwa mdogo mno. Ghana na Liberia ni nchi mbili ambazo zilitakiwa kushiriki kombe la mwaka huu, lakini zililazimika kujiondoa kutokana na matatizo ya kifedha. Nayo timu kutoka Kenya ililazimika kufuta mipango yake ya kuwa na kambi ya mazoezi mapema kabla ya mashindano kutokana na kushindwa kupata msaada wa kifedha kutoka kwa serikali.
In the end, they said, we will only provide you with air tickets.
Mwisho wake walisema tutawapatia tiketi za ndege tu. Hatukuwa na jezi. Jezi tulizonazo hapa sio jezi za timu ya taifa. Ni jezi za timu ya soka ya Nairobi, sio rangi za timu ya taifa.
Hadithi ilikuwa ni hiyo hiyo kwa timu ya Nigeria ambayo ilishiriki kwa mara ya kwanza mwaka huu baada ya kukosa mashindano matatu yaliyopita kutokana na ukosefu wa fedha. Kutokana na msaada wa kibinafsi kuwasili ukiwa umechelewa, maafisa kadhaa walilazimika kuachwa na timu na kuwasili siku ya ufunguzi wa mashindano baada ya kusafiri kwa masaa mengi mpaka Mexico. Haikushangaza pale mchezo wao na timu ya Brazil ulipomalizika kwa Nigeria kufungwa, lakini walijitahidi na kupata ushindi wao wa kwanza dhidi ya El Salvador ambao ni washindi wa mashindano yaliyopita. Mlinzi wa Nigeria Serafedin Olaleken Oleyeke anasema soka ya walemavu itaimarika katika siku za mbele iwapo kutakuwa na msaada zaidi.
We have a lot of amputees in Nigeria.
Tuna walemavu wengi sana nchini Nigeria. Hebu tuone ni namna gani tunaweza kuwashirikisha na ni namna gani tunaweza kuwa na mashindano ndani ya Nigeria pia.
Kapteni wa Kenya Dalmas Otieno anasema kwamba kuangaziwa zaidi kwa mchezo huu kutawafanya watu wabadili mawazo yao kuhusu walemavu barani Afrika ambao wamekuwa wakitengwa.
We should try and expose this game.
Tujitahidi kumulika zaidi mchezo huu kutoka ngazi ya chini. Tupeleke huu mchezo vijijini, tuwaeleweshe watu watambue, na tutakuwa na hisia nzuri na walemavu.
Mashindano yajayo ya kombe la dunia kwa walemavu yatafanyika Costa Rica mwaka 2022. Waandaaji wanasema kwamba wanatarajia kuandaa mashindano hayo pia kwa wanawake. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran kabisa BMJ Muridhi na ripoti hiyo. Naamini kabisa wale ambao wanaongoza vyama vya michezo barani Afrika watazingatia yale ambayo umeyazungumza. Moja kwa moja tunaelekea nchini Ethiopia ambapo maelfu ya raia wa Ethiopia na Eritrea walijumuika katika mbio za kilomita 10 zikiwa na ujumbe wa maridhiano na kuwa tukio la kwanza kabisa kuwakutanisha raia wa mataifa hayo mawili toka ulipoanzishwa uhusiano wa kidiplomasia mwezi Julai. Mbio hizo za amani zilifanyika katika mji wa Ethiopia na kuleta ishara nzuri kabisa baada ya miaka mingi ya mataifa hayo kuwa katika vita ya baridi. Eritrea na Ethiopia zilipigana vita kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka 2000 ambayo inakadiriwa kupoteza maisha ya watu 80,000 kutoka mataifa yote mawili. Waziri Mkuu anayeleta mabadiliko Abiy Ahmed wa Ethiopia aliingia madarakani mwezi Aprili na kuamua kuleta maridhiano kwa kurejesha sehemu zilizokuwa zikigombewa kwa nchi ya Eritrea. Naamini kabisa wale wanariadha kutoka sehemu zote mbili waliburudika ipasavyo. Bingwa wa mbio za magari wa Formula 1 Lewis Hamilton ameendeleza umahiri wake katika mashindano ya Brazil Grand Prix kwa kujichukulia ubingwa wa hii ikiwa ni mwaka wa 5 mfululizo. Ushindi huu umekuwa wa 10 kwa Hamilton kwa msimu huu na wa 72 toka alipoanza kushiriki mashindano hayo. Ni timu ya Ferrari tu ambayo imewahi kufanikiwa kushinda ubingwa mara 5 mfululizo wakati mbabe wa wakati huo Michael Schumacher alipokuwa akishinda katika mwaka 1999 mpaka mwaka wa 2004. Hamilton sasa anajiweka katika nafasi ya kuweka hadhi ya juu kabisa ya mchezo huo na kuweka rekodi ambazo ziliwekwa na madereva wa zamani waliokuwa mahiri kabisa wa mbio za Formula 1. Basi ni hayo tu ya kimichezo kwa leo, lakini kubwa ambalo bado mashabiki wa Manchester United bado wanatafakari kipigo cha goli 3-1, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo timu ya Manchester City ilikuwa inapiga zile pasi karibu 20-80 na goli linafungwa. Poleni Manchester United, lakini mambo yanaendelea. Kwako Mary Mgawe.
Naam, mtazamaji, basi kwa wewe ambaye pengine ungependa kufuatilia habari zetu zaidi, leo tulikuwa na taarifa kuhusu mgomo wa wanunuzi wa korosho kule Tanzania. Vile vile tulikuwa na taarifa kuhusu moto mkubwa uliowaka huko California na kuua watu 31 na mgomo wa matatu kule Nairobi na Mombasa. Hapa studioni naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwema.